Habari asubuhi na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa Afrika Mashariki. Na watazamaji, kwa siku ya tatu sasa, nchi ya Tanzania inazidi kutumbukia kwenye ghasia, fujo na mauaji. Siku ya leo watazamaji wangu, kwa mara nyingine Watanzania wamejitokeza tena kwa maandamano ya kuendelea kupinga uchaguzi wa mwaka wa 2025, huku kimya kikiendelea kutanda kutoka kwa Rais Samia Suluhu, na pia wananchi hawajui mahali ambapo alipo. Nchi inazidi kuchomeka, nchi inazidi kuharibika. Kuna uharibifu mkubwa ambao unazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania sasa hivi, na waandamanaji wameamua hawatositisha haya maandamano yao, watazidi kuchoma nchi, watazidi kufanya uharibifu zaidi mpaka matakwa yao yaweze kusikizwa. Na vile ambavyo wanataka watazamaji wangu, wao wanataka huu utawala wa Samia Suluhu uweze kuondoka. Chanzo cha haya maandamano ya mwaka wa 2025 kule nchini Tanzania, watazamaji wangu, ni uongozi mbaya wa Samia Suluhu, uongozi ambao aliufanya ili uweze kumwezesha yeye akuwe tu mgombea wa kiti cha urais pekee kwenye huo uchaguzi wa mwaka wa 2025. Wananchi wamekuwa wakiandamana mpaka nyakati za usiku, wanazidi kuandamana mpaka manyumbani mwa wale wanamuziki ambao walionekana kusupport chama cha CCM. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanamuziki kutoka kule nchini Tanzania wamelazimika kuondoa baadhi ya zile picha pamoja na videos ambazo walikuwa wamezichukua hapo awali wakisupport CCM. Kuna wengine wameweza kuitoroka nchi wakihofia kuhusiana na haya maandamano makubwa, maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ya Watanzania ambao sasa wanahisi ya kwamba wamefika mwisho. Enough is enough. Kila Mtanzania sasa hivi watazamaji wangu anajitokeza kwenye maandamano ili kuikomboa nchi. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu ni kwamba kuna watu ambao wanazidi kuangamia, na waandamanaji kadri wanavyotuzidi kuangamizwa ama kuuawa, na wao wameamua hakuna jambo ambalo litawazuia. Ni sawa hakuna maandamano ambayo yasiyo na fujo na ghasia, lakini kule nchini Tanzania watazamaji wangu, hizi ghasia zimezidi kwa sababu kila uchao waandamanaji wanazidi kukabiliana na maofisa wa polisi. Na hapo jana watazamaji wangu, kuna matukio ya kushangaza sana ambayo yalifanyika kule nchini Tanzania, ambapo waandamanaji waliwazidi nguvu maofisa wa polisi, wakawapokonya zile sare zao na waandamanaji wakazivaa. Sasa hivi watazamaji wangu, kwenye maandamano kule nchini Tanzania kuna baadhi ya sehemu ambazo huwezi tofautisha ni nani anaandamana ama ni nani ambaye ni afisa wa polisi, kwa sababu waandamanaji walifaulu kuchukua zile uniform ama zile sare za maofisa wa polisi wakaweza kuzivalia. Yaani watazamaji wangu, haya maandamano ya mwaka 2025 kule nchini Tanzania ni maandamano ambayo hakuna mtu yote ambaye alikuwa anatarajia kwamba yangefika kile kiwango ambacho yamefika sasa hivi. Wengi walidhani ya kwamba yangekuwa ni maandamano ya siku moja ama maandamano ya masaa machache, lakini sasa yamekuwa ni maandamano ya siku na bado siku zinazidi kusonga. Hatujui haya maandamano yatafika mwisho wake lini. Wananchi hawaonekani kuchoka, hawaonekani kuzuiliwa na jambo lolote ama mtu yoyote, wasiendelee kudai haki yao. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, nao wanajeshi kutoka kule nchini Tanzania wamekuwa sako kwa bako, wamekuwa pamoja na wananchi, wamekuwa wakiwalinda wananchi. Watazamaji, ni maandamano ambayo ni ya amani, lakini saa zingine unaona maofisa wa polisi wanazidi kutumia nguvu zaidi, wanawapiga risasi waandamanaji, wanawaumiza. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, zaidi ya watu 20 wameweza kupoteza maisha yao kutokana na haya maandamano makubwa ambayo yanazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania. Huku tume huru ya uchaguzi ya Tanzania, watazamaji wangu, ikitarajiwa kutangaza ni nani mshindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Wananchi wanajua matokeo, wananchi wanajua tu ni Mama Samia Suluhu. Na sasa kimya chake watazamaji wangu kinazidi kuleta maswali mengi, kama yupo pale nchini Tanzania ama ameweza kuitoroka nchi ama amekimya na nia gani? Kwa sababu tunamjua Mama Samia Suluhu ni kiongozi ambaye mara kwa mara anapenda kujitetea, anapenda kuzungumza, kutetea nchi yake. Na sasa kimya chake watazamaji wangu kinazidi kuleta hali ya hofu. Uamuzi wake ni upi kuhusiana na haya maandamano ambayo yanashuhudiwa sasa hivi? Je, atajiuzulu? Je, atawasikiza hawa wananchi? Kwa sababu asipowasikiza watazamaji wangu, mambo yanazidi kuharibika.
Hawa waandamanaji, watazamaji wangu, hawaonekani kuwa na dalili yoyote ya kusitisha haya maandamano mpaka kile ambacho wanakipigania kiweze kusikizwa, waweze kukipata. Na kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchini Tanzania, na nataka nikupatie fursa uweze kujionea vile hali ilivyo asubuhi ya leo, vile ambavyo bado waandamanaji wanajitokeza kwa wingi. Na leo watazamaji wangu watakuwa wanafika kwenye majengo ya serikali kama vile bunge la kitaifa. Hayo ndio baadhi ya maeneo ambayo bado hawajaweza kufaulu kuyafika, na hatujui kama siku ya leo maandamano yao yatafika maeneo kama hayo. Hapo jana kuna habari ambazo tulizipata pia, walifika kwenye baadhi ya majengo ya mmoja ya watoto wa Samia Suluhu wakaweza kuharibu mali zake. Pia kuna baadhi ya biashara za Mama Suluhu ambazo waliweza kuzivamia. Kwa hivyo ni maandamano ya watazamaji wangu ambayo yanazidi kuwa mabaya zaidi, maandamano ambayo yanazidi kuchafua nchi ya Tanzania, yanazidi kuchafua nchi ya Tanzania na kuleta hali ya wasiwasi. Biashara zimefungwa. Yaani sasa hivi watazamaji wangu, Tanzania ni kama kuna lockdown, hakuna lolote ambalo linaendelea, ni maandamano kila uchao. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi pale nchini Tanzania, wakati wananchi wanazidi kujitokeza kwa siku ya tatu kuendelea kupinga uchaguzi wa mwaka 2025. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yes. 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 Tunataka nchi yetu. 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 Tunataka nchi yetu.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchini Tanzania. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu kutoka kwenye mpaka wa Namanga kati ya Tanzania na Kenya ni kwamba hapo jana kuna watu wawili ambao waliweza kuiaga dunia baada ya vuta ni kuvute kutokea kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji kutoka hapa nchini Kenya ambao walikuwa wanataka kuruhusiwa waingie kwenye maandamano kule nchini Tanzania. Hali ni mbaya watazamaji wangu, na haya maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania yameanza kuwavutia Wakenya mpaka wanatamani wao wajiunge na hayo maandamano ya Watanzania ili waweze kuwasaidia kukomboa nchi yao. Lakini serikali ya Kenya haiwezi kaingilia mambo ya kisiasa ya nchi jirani, haiwezi kukubali Wakenya waende kule kwa sababu hiyo ni nchi tofauti na wako na mambo yao tofauti, na sisi hapa nchini Kenya tuko na mambo yetu tofauti. Kwa hivyo serikali ya kupitia pale kwenye mpaka wa Namanga, maofisa wa polisi hapo jana walikabiliana na waandamanaji na kuwazuia kabisa wasidhubutu kuingia kwenye maandamano ya Watanzania. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa kwa siku ya tatu kule nchini Tanzania. Kwa maoni yako mtazamaji, unaona ni hatua gani ambayo inazidi kuchukuliwa na Samia Suluhu ama na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba wametuliza ili joto la kisiasa na maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa sasa hivi kule nchini Tanzania? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.